Tumezungumzia kuhusu hii uniform na zaidi ya ambao tumeona wameandika ile jina Kenya Police, na tumesema ile jina Kenya Police kwa sababu iko kwa black na haiwezi kusomeka, ndio tumesema igeuzwe iandikwe kwa jina ambayo inaweza kusomeka kama white, kwa sababu ile white mtu anaweza kuona, na kama imeandikwa crown na iongeze Kenya Police kwa hiyo crown itakuwa imematch pamoja. Ndio hayo tumezungumzia na yote tumekubaliana na hiyo uniform, na ambao tumesema uniform iwe moja na nguo ziwe tofauti kama sweta, na hiyo ndio tumezungumzia na tumekuwa pamoja. Na hiyo tumejua ya kwamba kama ile vile wenzangu wamesema name tag, ile jina kuandika kama kwa nguo, na kuna mtu mwingine anaweza kunona na akabadilika, sasa ikazidi ile nguo ameandikwa jina lake na amenona, kwa hiyo inakuwa shida. Kwa hiyo iandikwe name tag ili ya kwamba hata kama amenona apewe uniform nyingine, anaweza kubadilisha ile name tag na akabandika kwa hiyo nguo. Kwa hiyo hayo ndio maneno tumekubaliana. Forum yetu imekuwa mzuri na imekuwa ya kupendeza kwa sababu ile uniform ya kwanza haikuchukuliwa maoni kutoka chini, ilipenda kubandikwa, na hii sasa ndio imeanza kuwa na forum ya chini, ili uniform ikitoka inakuwa na sauti moja ya wananchi pamoja na maofisa wenyewe. Kwa hivyo wamejieleza na sisi tumejieleza. Asanteni.
Kulingana na hii maoni ambayo tumetoa leo, ni kulingana na ile uniform itakuwa ni rangi ya kizamani kama ile uniform ya kwanza tuliiona, ambayo ilikuwako uniform ile kuipata na watu ilikuwako sio rahisi. Lakini unaona kama hii uniform ambayo iko sahihi, unakuta hata makampuni ya masekwiriko wanakuwa na uniform kama ile, utatofautisha tu labda kwa mikanda ama kwa jina la mle mtu akiwa ameweka yale rangi zake ndio utajua ni polisi. Lakini nyingi utakuta iko rangi sawa sana ile uniform ambayo iko. Lakini ile ya zamani ambayo sasa ndio tumekaa mbele ndio inataka kuregeshwa, tunakuta ile uniform iko tofauti, sababu ukiangalia vifungo vyake ni tofauti, ambayo ukipotea inabidi mpaka utafute kwa serikali, sio uende dukani ukanunua.
Na pia tumefurahia vile wameweka uniform itakuwa moja kuanzia juu mpaka chini. Pia hiyo tumefurahia, na pia tumependekeza pia kama wananchi tumependekeza pia polisi watambulikane kwa kazi zao nzuri wanazofanya mashinani, na waongezewe kile kitu ambacho kitawafanya wasidhulumike kule chini, manake wengi wanaumia kwa sababu ya ile fedha yao ni kidogo. Tuomba pia serikali wakumbuke, mwakumbuka kwa uniform na pia pesa wapewe, nyumba nzuri, makao mazuri, ndio kusudi ile kazi yake akiifanya ajione kuwa yeye ni mtu bora, asidharauliwe. Vipengele ambavyo vimetajwa ni kumaanisha hii uniform walikuwa nayo hawakuhusishwa na hawakuifurahia, lakini leo tumechagua sote pamoja, wamefurahia, kila mmoja wao ametoka pale kama ameridhika na ile uniform. Ndio maana leo imekuwa furaha kwao.
Na hakupatikani sana. Kwa hayo machache.
Kuna wenzetu ambao hawapendi amani, na saa nyingine hawa ndugu zetu wa namba ya kutoa name tag na namba, kuandika namba zao. Yes.
Haya, nataka kuona namba. Hata police officers wana matatizo mengi, wanapambana.
Policing Garissa County, nikirepresent kama secretary wao, secretary wangu.
Namba. Kuna zile tolewe. Kwa hivyo ile namba huwa nabandika hapa. Chaani CP. Sasa mimi yangu nimechagua hino F kwa sababu gani? Watu
Weledi wake wa mifugo. Huu unajaribu kutenganisha ile hali ya kwamba kama vile mwenzangu alivyotangulia kwamba inajaribu.
Ikiwa na jina hivi, nafikiri hata uwizi kutumia nguo za maskari itapungua na.
When we want to go for prayers, we have to have up here. But the other thing, hii bendera nilikuwa na sasa hapo ndio mtaweza kurahisisha kazi. Kama ni Central Police, the same thing. Na pia naomba.
We are conducting PublicParticipation on the proposed general duty uniform for Kenya Police Service officers, working dress. So today we came to hear views from officers drawn from all countries of Coast Region, including members of the public. And we have taken them through And now we're through with the exercise. Whatever we have gotten here, what they have raised, what they have there, we take into account. It will be among the recommendations in the final report to be presented to the IG, as we have been doing in other regions. Okay, selection of the uniform had no issue, because that is a personal choice. Eh? But what came out, there are many suggestions. There are those suggestions that are varied. Eh? There are those who want like a name tag should not be permanent. Others are saying name tag should be permanent. So those are minor changes that does not affect our work. And at the end of the day, the committee will meet and go with the majority, what they have said. Eh? So there are no negative views that have been expressed. Eh? There's a lot of positivity. And then we can see officers were very excited because this exercise is one of its own. I don't know since when we called officers to assemble in such a hall and to hear views on what they want to wear in terms of design. And we are very happy about it. On Wednesday, and then on Friday, we shall be in Eastern, Embu. Then Monday, next week, but one, proceed to Kisumu, and finally Kakamega. And then back to our offices to prepare the final report. Sawa?
Hii name tag pamoja na kama ni service number iwe tu kama vile vile ambavyo tunajaribu tunaweka, kwa sababu wakati mwingine changamoto kama vile tunavyozijua.
Ya kutolewa.
Kwa hivyo hiyo uniform moja ingekuwa nzuri.